Nyie mnajua mchakato wa sheria unaanzia kwenye baraza la mawaziri, na kama linaanzia kwenye baraza la mawaziri, mwenyekiti wa baraza la mawaziri mnamjua, Mheshimiwa Rais. Sasa yeye hawezi pia kuja kutoa tamko lile peke yake bila hata kutoa kauli ya kuomba radhi kwa Watanzania, kwa sababu pia mwisho wa siku na yeye alisaini hii sheria ikaanza kutumika. Tulitarajia pia na hayo yote yangefanyika, au kama alikuwa ameongopewa na wasaidizi wake angewawajibisha wote, sio kumwajibisha mtu mmoja. Kwa hiyo hii nayo si sawa, na kukiri kukosea si dhambi. Baba wa Taifa alishawahi kukiri alipoulizwa kuna jambo gani ambalo umefanya unahisi umewakosea Watanzania, akasema 1, 2, 3, ni uungwana tu, ni uungwana tu. Kwa hiyo ndio maana tunasema haya mambo yanapaswa kushughulikiwa kwa kina. Sasa Mheshimiwa Rais pia amezungumzia kwamba hizi fedha za wafanyakazi zimetumika vibaya, zimeenda kuwekezwa kwenye miradi isiyolipa, lakini hao watu bado wapo serikalini na wengine wako kwenye nyadhifa mbalimbali. Wanachukuliwa hatua gani kwa kutumia madaraka yao vibaya, kwa kutumia mabilioni ya shilingi ya wafanyakazi, ya wastaafu wetu ambao leo hii wengine wameshindwa kulipwa pesa zao? Kwa hiyo huu mlolongo ni mrefu, hauishii kwa Irene peke yake. Hawa ambao waliokuwa wanaenda kuwekeza makusudi kwenye miradi isiyolipa kwa ajili ya 10% wanachukuliwa hatua gani? Lazima wawajibike. Hapa kuna kesi za uhujumu uchumi zinawahusu watu hapa. Wengine nimewataja na vielele vyao hapa, kama kina Mama Kabaka, alikuwa waziri wa kazi yule. Hakuna kipindi cha miradi ambayo isiyolipa ya hovyo imetekelezwa ikiwa chini ya wizara yake. Hakwepi hili, alimkwepi, na wengine wengi. Lakini Mheshimiwa Rais alikiri kwamba serikalini wafanyakazi wanapata mishahara midogo. Tunajua tangu serikali ya awamu ya 5 imeingia madarakani haijapandisha mishahara wala madaraja, na hayo yote yanahusiana na kwenye mafao ya mstaafu. Sisi tunasema kuna haja ya wafanyakazi kupandishwa madaraja, kuna kila sababu ya wafanyakazi kuhakikisha wanaongezewa mishahara yao, ni takwa la kisheria. Jambo lingine, baada ya hizi kanuni kuanza kutekelezwa, kuna watu walipunjwa pesa zao. Hawa wote wanatakiwa kufidiwa kile kiasi ambacho kimebaki, kwa sababu baada ya sheria hii kuanza, kanuni hizi kuanza kutekelezwa mwezi wa 8, let's say wapo watu ambao walipaswa kupata milioni 90, baada ya kustaafu wakapata 40, wakapata 30. Kwa hiyo wanapaswa wapewe pesa zao zote, kama kweli tuna dhamira na kama kweli jambo hili halijafanywa kisiasa, kupisha uchaguzi wa serikali za mitaa mwakani, kupisha uchaguzi mkuu wa 2020. Haya ambayo tunayasema tunahitaji yazingatiwe, kupelekwe marekebisho kwa hati ya dharura. Tunaenda kwenye kamati hivi karibuni, mwanasheria mkuu na timu yake waanze kufanya kazi, wachukue maoni ya wadau. Haya mambo Yawe kisheria, bila hivyo kutakuwa na kigugumizi kikubwa kuyatekeleza, kwa sababu tayari sheria ipo na sheria mpaka sasa hivi haijabadilika, lakini bunge lipo na lipo kwa ajili ya kutunga sheria na kurekebisha sheria wakati wowote ule. Isiishie kwenye kauli tu, iletwe bungeni kwa hati ya dharura, haya mambo yawe kisheria katika kipindi hichi cha mpito. Kwa hiyo hayo niliona niyaseme.